Method namba 4 ambayo ni culture method namba 4 tunaita stab culture method au stab culture technique. Stab, ukisikia stab maana yake ni kuchoma. Kama vile mtu anapochomwa kisu, nasema amekuwa stabbed with knife. Kwa hiyo unakuja umemstab na kisu. Kwa hiyo kuchoma. Kwa hiyo hii ni technique ambayo tunafanya culture kama kwa kuchoma. Kwa hiyo tunakuwa na loop ambayo haina kile kirungu, tunaita straight loop au straight wire loop au unaita charged loop, straight charged loop. Kwa hiyo ni long loop, inoculation loop, lakini ni long straight. Kwa hiyo haina hichi kirungu. Kwa hiyo sasa tukidemonstrate kwa kutumia hii, let's say huku kuna upande wa loop ya kawaida, lakini kuna upande ule wa pili ambao kunakuwa kuko straight. Kwa hiyo huku hakuna kirungu. Kwa hiyo hii tunaweza tukatumia kama straight loop, lakini given that hakuna contamination upande ule. So tutakuwa tuna stab kwenye media zetu, tutakuwa tunachoma hizi. Kwa hiyo hizi media kama vile tunavyotaka kufanya, tunachukua media yetu kama ile pale ambayo ni sulfur indole motility au inaita SIM media, ambayo ninafungua pale kwenye tube yangu nalegeza kuhakikisha kwamba napata ile surface ya media ambayo iko mule ndani. Kwa hiyo na organism wangu let's say hawa hapa ndio nataka niwahamishe, nachukua upande ule ambao uko straight, nitachukua organism wangu kidogo pale. Kwa hiyo nitagusa tu you touch at the top of three identical colonies, ambao kwenye colony tatu ambazo zinaendana, alafu nitakuja kwenye media yangu inaitwa SIM, alafu nitakachokuja nachoma, naweka tu straight na kisha kwamba sichezi, nachoma ile media kwenda chini. And principle inasema utaacha approximately milimita 4 kutoka kwenye bottom. Kwa hiyo unaacha approximately milimita 4, alafu nitaitoa vile vile straight. Kwa hiyo nitakuwa tunachoma kwenye ile nyama ya media, alafu naitoa vile vile straight. Kwa hiyo hiyo ni technique ambayo inaitwa stab. Basically hii principle inasaidia sana kwenye zile test ambazo zinahitaji biochemical test ambazo zinahitaji anaerobic environment. Kwa hiyo kwa sababu huku chini tuna expect kwamba tukitoa ile loop nje yote itaziba, alafu ita create anaerobic environment. Sasa matumizi yake kwenye hii technique, kwa hiyo nikishachukua hii technique yangu nikaichukua hii media nikaenda kuincubate, mwisho wa siku itanipa results kwa sababu organism ndo atagrow, afu atanionyesha hizo characteristics ambazo nazihitaji kutokana na aina ya media ambayo naitumia. Kwa hiyo matumizi yake, kwa mfano ukiangalia media kama hii hapa inaitwa TSI, triple sugar iron. Hii ina slant bado ina bat. Kwa hiyo bat huku chini kunahitaji stab technique. Alafu naweza nika stab huku, alafu nikaja hapa nika stroke. Kwa hiyo naweza nikafanya technique mbili kwenye baadhi ya media kwa kutumia technique hizo mbili. Kwa hiyo na stab kule chini, alafu na stroke hapa kwenye slant, kwenye hii slant. Kwa hiyo hapo nimetumia method mbili. Maana yake kuna reaction ambayo nahitaji kwenye hii media inatokea kwenye anaerobic environment, alafu kuna reaction ambayo inahitaji aerobic environment. Kwa hiyo nakuja naiweka kwenye surface ya namna ile. So stab culture technique inatumika kwenye wapi kwanza? Kama vile ninavyotaka ku demonstrate gelatin liquefaction. Kwa hiyo tunasema kuna bacteria, kuna organism ambao wana enzyme inaitwa gelatinase ambao wanaweza waka degrade, waka break down gelatin ikawa liquid. Kwa hiyo wakatoa ile gelatin ikaja ikawa liquid. Kwa hiyo ninapotaka kutest wale organism ambao wana possess ile enzyme gelatinase, naweka kwenye tube yangu naweka ile gelatin, afu baadaye naweka wale organism kwa kutumia technique ya kustab, alafu naacha. Kwa hiyo ikibadilika ile media yangu ikiwa kwenye liquid state, basi nasema huyu organism ana gelatinase. Kwa hiyo moja nitaitumia kwenye gelatinase liquefaction demonstration, lakini pia nitaitumia kwenye oxygen testing. Kwa hiyo ninapotaka kutest organism kama ni aerobic au anaerobic, kwa hiyo naweza nikatumia kwenye zile media ambazo zitasaidia kupata wale organism ambao whether ni aerophilic au microaerophilic, wale organism ambao wanahitaji oxygen au wanahitaji kiasi kidogo cha oxygen. Kwa hiyo naweza nikademonstrate kwa kutumia ile ambayo baadaye nitakuja nita observe kitakachotokea. Kwa hiyo nikitaka kudemonstrate kuangalia organism oxygen requirements, kwa hiyo pia naweza nikatumia hii method ya kustab kwenye media maalum ambayo mwisho wa siku naweza nikapata. Lakini pia naweza nikatumia kwenye maintenance of stock culture pia. Kwa hiyo kama nataka kuhifadhi organism kwa muda mrefu, kwa hiyo na stab tunachukua media yangu kama ile pale. Let's say nataka kuhifadhi organism kwenye chocolate agar. Chocolate agar ambayo iko kwa namna hii, iko kwenye tube. Kwa hiyo naweka organism wangu na stab, alafu nitawacha pale. Wala organism naweza nikahifadhi muda mrefu. Kama nahifadhi fungal, nataka nihifadhi labda kwenye Sabouraud dextrose agar ambapo kwenye tube. Kwa hiyo nitahifadhi ambapo nitakuwa na stab, alafu nita inoculate in that fashion. Naweza nikaweka kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna technique hizo za kuhifadhi organism kwa namna ile ambayo unaweza ukaweka organism. Sasa tukija tukiangalia hii technique ya kustab pia tunaweza tukatumia kama vile tunavyo kwenye media ambazo tunahitaji kupima motility of organism, kama vile method ambayo tuna ni media ambayo tunaita SIM ambayo ni sulfur indole motility. Sulfur indole motility tukistab alafu tukatoa ile loop yetu tukiincubate, tukija tukikuta organism wamesambaa, wametengeneza turbidity through the surface of the culture media, basi hapa tutasema organism ni motile. Lakini tukiona organism amekuwa tu along that inoculation loop, Ambayo nimepitisha pale, nasema hao organism ni nani motile. Kwa hiyo nitakuwa naangalia kwa namna zile kwenye culture media zangu. Kwa hiyo kwa hizi ambazo nahitaji kustab kama hii hapa, naweza nikatumia pia hiyo method kwa ajili ya kufanya biochemical test au biochemistry kama zile sugar fermentation, kama sugar ambayo naweza nikazifanya zikawa fermented huku kwenye bati ambako nahitaji anaerobic environment. Kwa hiyo naweza kutumia kwenye biochemistry au biochemical testing, lakini pia bado naweza nikatumia kwenye wale wadudu ambao ni gelatinous, lakini pia nikapima consumption ya uhitaji wa organism kwa oxygen, inayoitwa oxygen requirement test. Kwa hiyo ni namba 4 au tunaita ni technique namba 4 ambayo tunaitumia kwa ajili ya kufanya culture au tunaita technique namba 4 au culture method namba 4 ambayo tunaitumia kwenye idara ya microbiology.